Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia katika notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada hapa namzungumzia Zuchu bana, all the way from Wasafi kumshusha kichambo bidada all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kwa kile ambacho kinaripotiwa kwa mitandao ya kijamii kwamba Mange Kimambi bwana siku ya juzi alivujisha bonge moja la caption ambalo limeonekana kwamba akimtahadharisha mwanadada Zuchu kuonekana kwamba Diamond bwana sio mwanaume wa mwanamke mmoja, kwa kwamba Diamond amekuwa akimtumia tu bidada Zuchu kwa maslahi yake, na itosha tu kusema kwamba Diamond ana wanawake wake ambao huenda ana mpango nao hapo baadaye, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa kama vile akipita naye tu, kwa maana kwamba anamtumia, lakini Diamond kuna mwanamke ambaye tayari ameshamwandaa kwa ajili ya kufunga naye ndoa endapo kama muda ambao utakaokuwa anamtumia bidada Zuchu utapokuwa umekwisha, basi Diamond atamuoa yule mwanamke wake mwingine ambaye tayari ameshaanza kufanya naye mipango. Na kiukweli Mange Kimambi alivujisha pia picha ambazo zikimuonesha mzazi wa Diamond na huyo bibi ambaye yupo huko Ufaransa, ni mzungu bana. Kiukweli Diamond kutoka na wazungu ndio ilikuwa ni mpango wake muda mrefu na ilikuwa ni kama ndoto yake hivi. Ndio kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi kusema kwamba Zuchu bana anatumika tu kwa mzazi wa Diamond, lakini Diamond ana wanawake wengi na ifike tu wakati aelewe Zuchu kwamba yale ambayo anayapitia kwa Diamond kuna siku atakuja kuyajutia. Ule muda ambao ameutumia kwa Diamond ni heri angefanya mambo mengine kuliko kujidhalilisha tu kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa bwana Zuchu amekuwa akidhalilika sana kwa baadhi ya mashabiki wa mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaonekana kwamba amekuwa akimng'ang'ania sana mzazi wa Diamond mpaka anaboa bwana. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi bwana kumtahadharisha mwanadada Zuchu kwa kile ambacho kinaonekana kwamba Diamond sio mwanamume wa mwanamke mmoja, ambaye kufikia hatua kuvujisha video clip pamoja na picha zikimuonyesha Diamond yuko na wanawake wengine na yule mwanamke ambaye ndio aliamini amepanga Diamond kuja kumuoa, kwa maneno ambayo aliyazungumza bidada Mange Kimambi kuonekana kwamba Diamond bwana kumbe lengo lake kumuoa mzungu bwana ndio ndoto ya muda mrefu ambayo Diamond alikuwa nao. Na kumbuka kwamba bidada Mange Kimambi tokea yupo hapa Tanzania alikuwa karibu sana na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba anamfahamu vizuri sana Diamond. Kwa hiyo hata haya ambayo amekuwa akiyazungumza, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda kwa labda kuna ukweli, kwa sababu Mange Kimambi bwana alikuwa karibu sana na Diamond kwa muda mrefu. Kwa hiyo zile vision pamoja na mawazo ya Diamond anayafahamu, na ndio maana ameamua kuweka wazi kusema kwamba Diamond bwana ndoto yake ni kumuoa mzungu. Kwa hiyo kukaa kimya kwa muda mrefu hivi anatafuta mzungu ambaye anaweza kumuoa naye, na tayari ameshampata huyo mzungu, na ndio maana Mange Kimambi ameamua kuvujisha hizo picha na kusema kwamba huyu mzungu wake Diamond ni wa muda mrefu. Kuna picha nyingi sana ambazo zimekuwa zikimuonesha Diamond yuko na huyu mzungu na kusema kwamba Diamond bwana atamuoa huyu mzungu na wala sio mwanadada Zuchu. Zuchu amekuwa tu akijipendekeza, lakini pia amekuwa akitumika vibaya kwa mzee wa Diamond, na kuna siku atapigwa tukio na Diamond hatoweza kuamini kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii. Na kumbuka kwamba hivi sasa bwana mwanadada Zuchu amediriki mpaka kwenda kutengeneza shape, kutengeneza muonekano ili Diamond aendelee kumpenda. Sasa itakuwaje kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza bidada Mange Kimambi kwa mtandao wa kijamii? Kwa hiyo kiukweli ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumza kusema kwamba wanasubiri kuona kile ambacho amekitabiri na kukizungumza bidada Mange Kimambi kama kweli kitatimia, kwa sababu Mange Kimambi bwana hivi sasa bwana anatafuta trending kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba alipotea muda mrefu sana tokea baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali kuripoti akaunti zake kwa mambo ambayo amekuwa akiwadhalilisha viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia akidhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiziripoti sana akaunti za Mange Kimambi. Kwa hiyo alipotea muda mrefu. Kwa hiyo hivi sasa amekuwa akitafuta nguvu sana kurudi kwa mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba amekuwa tu akitafuta trending, na ndio maana amekuwa akiwazungumzia vibaya baadhi ya watu, kwa maana kwamba watu wengi wanaamini kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake siku zote, lakini baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Diamond bwana kwa Zuchu kiukweli amefika, na wala sidhani kama kuna mwanamke mwingine ambaye anaweza akamuoa Diamond ukiachana na bidada Zuchu. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kupingana na kile ambacho nikizungumza bidada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Diamond vision yake na mawazo yake ni kumuoa mzungu, na ndio huyu mzungu ambaye alikuwa naye hivi sasa, ila bidada Zuchu anayafahamu hayo, lakini analeta tu ugumu kutengeneza mazingira ya kujifanya anampenda Diamond licha ya kuwa anafahamu kwamba Diamond ni mwanaume ambaye ana wanawake wengi. Sasa baada ya yote ambayo amezungumza bidada Mange Kimambi, baada ya kuyazungumza baadhi ya mashabiki wengine kumrudisha maneno bidada Mange Kimambi kusema kwamba angewacha tu Diamond na Zuchu licha kuwa yeye mwenyewe ana siri yake ambayo anaijua, lakini wengi wanasema kwamba hakuna siri yoyote ambayo bidada Mange Kimambi Anaifahamu, anataka tu kutrend kwa mitandao ya kijamii. Bidada Zuchu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, siku ya leo upande wa Insta story imeonekana kwamba ameacha caption ambayo kiukweli imeonekana kwamba kama vile amemjibu bidada Mange Kimambi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa kuzungumza kusema ya kwamba ninachofahamu kwa Diamond niko peke yangu. Hayo ambayo unayazungumza unayafahamu wewe ambaye umekosa cha kufanya hivi sasa, unatafuta trending kupitia wasanii wetu hapa Bongo, lakini ukweli ni kwamba tumesha kushtukia na hivi sasa hatuwezi kukurudisha mjini, wakati wako umeshapita. Ninachofahamu mimi kwa Diamond niko peke yangu, na sidhani kama Diamond ana wanawake wengine, na endapo kama Diamond angekuwa na wanawake wengine angeshanitambulisha, lakini mpaka hivi sasa Diamond hajawahi kuniambia chochote juu ya wanawake wengine. Ninachofahamu ni kwamba mimi niko peke yangu kwa Diamond na nampenda Diamond siku zote na tutaendelea kuwa pamoja mpaka pale ambapo Mungu atakapotutenganisha, na wala sio nyie binadamu ambao msio na maana. Mmeturushia maneno kila siku na hatuwasikilize. Sasa mnaamua kuvujisha picha za zamani, kuvujisha picha ambazo hazina mantiki yote, ionekane kwamba mimi na Diamond tugombane. Ukweli ni kwamba hatutaweza kugombana mimi na Diamond, tutaendelea kupendana siku zote na mtaendelea kuzungumza hayo na wala hatutawasikiliza. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story kumtahadharisha bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akizungumza kupitia kijamii, kuonekana kwamba Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Lakini pia hata mama yake na Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond ana uwezo wa kuoa hata wanawake 100 na wala sio mwanadada Zuchu, na kusema kwamba atambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu kwa Diamond ni mfanyakazi. Sasa kwa kauli hii ambayo amezungumza bidada Zuchu, imeonekana kwamba sio tu Mange Kimambi, hata mama yake na Diamond amemjibu kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kila siku, kuonekana kwamba kama vile hataki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond na kusema kwamba mnajisumbua tu, Diamond ni wa kwangu na nitaendelea kuwa naye siku zote, na ninachofahamu ni kwamba Diamond kwake niko peke yangu, na wala Diamond hajawahi kuniambia chochote kuhusiana na wanawake wengine tokea tumekuwa mimi na yeye. Ni kauli ambazo ameendelea kuzisisitiza bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwatahadharisha mama yake mzazi na Diamond, kumtahadharisha bidada Mange Kimambi na wale wote ambao hawataki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na mzazi wa Diamond, na kusema kwamba watahangaika sana, yeye na Diamond ni bam bam. Ni kauli ambayo ameendelea kuisisitiza bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kwa kile ambacho amekuwa akirusha maneno kila siku kwa mtandao wa kijamii baada ya kubadilisha muonekano, kuonekana kwamba kuna siku Diamond atampiga tukio na atakuja kujutia, lakini Zuchu bado anaendelea kujipiga kifua kusema kwamba yeye kwa Diamond ni wa kwake peke yake na wala Diamond hawezi kuwa na mwanamke mwingine mbali na bidada Zuchu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana, japokuwa baadhi ya mashabiki hawaamini Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano, wanaamini kwamba wamekuwa tu ni watu ambao wakitafuta rumors kwenye mitandao ya kijamii kwa kwamba Diamond ana mpenzi wake, lakini pia bidada Zuchu naye pia ana mpenzi wake. Lakini inapokuja swala la kazi, wanatengeneza masuala ya mahusiano ili waweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki wamesema kwamba tumeshashtukia, msitufanye maboya kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya tutakuwa tutakifuatilia kwa undani zaidi ndio tuweze kukizungumza, lakini kama juu juu tu ni ngumu sana kuwafuatilia kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii. Unasema kwamba mahusiano ya Diamond na Zuchu kuna siku kweli atafika wakati kwamba mwisho wake utafika, kwa maana kwamba Diamond na Zuchu wataachana juu hiki ambacho imekuwa kiendelea kwa mitandao ya kijamii. Na unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bidada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ana mwanamke mwingine mzungu, bidada Zuchu amekuwa tu akitumika kwa mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba itafika wakati Diamond atamuoa mzungu alafu bidada Zuchu ataachana naye. Hem, drop ya comment kama unaamini hili ambalo amezungumza pia bidada Mange Kimambi. Tutakutana next video. I hope mmeenjoy watufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kali ambao kuna trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati bwana. Ulikuwa nami mwatufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more up.